Mmoja katika mabwana wakubwa akasema inna al-ilma dinu, kama hivyo, inna al-ilma dinu, fandhuru mimman ta'khudhuna dinakum, hii ilmu hii ni dini, au kama kala, kama akasema inna al-ilma au vyovyote, lakini makusudio yake ni kwamba ilmu ni dini. Kwa tazameni kutoka kwa nani mnaichukua dini yenu. Inna hadha al-ilma dinun fandhuru mimman ta'khudhuna dinakum, tazameni mwaichukua kwa nani dini yenu. Ndugu zangu, ndio maana mkasikia kuna hadithi dhaifu na sahihi. Hadithi dhaifu na sahihi zisingelipatikana ila kwa mambo haya mawili: kukosekana itisali, kuungana cheni ya wale wapokeaji, au mmoja katika wapokeaji kutokuwa na tabia nzuri, ima muongo au asi. Hilo limepelekea kukawa na hadithi sahihi na dhaifu. Hadithi ambayo ina uhakika wa itisali, hiyo ni sahihi. Na alafu baada ya kuwa na hakika ya itisali, wale wapokeaji wote, kila anayefuatiliwa ni safi, hayupo katika uasi, hayupo katika uongo, wala hayupo katika sifa yoyote ambayo hiyo inamporomosha ikapelekea kwamba inawezekana hiki alichokisema hiki kikawa hakiko sawa, hiyo inaambiwa ni dhaifu. Kwa hadithi sahihi na dhaifu zimepatikana kwa sababu ya wale wapokeaji. Na hata leo hii tuweza pata ilmu sahihi na dhaifu. Kama mwalimu hana tabia nzuri au mwalimu wake hana tabia nzuri, basi huyu ilmu yake sumu. Kimpeleka mwanao pale, unampeleka akajifundisha tabia mbaya. Kama mwalimu amekuja nyinyi hajulikani amesoma wapi, manake yapo hayo huko vijijini sana, lakini mijini kule unaweza ukakuta tu ametokea mtu anaweza kusoma Qur'ani vizuri, hajulikani kasoma wapi, au anajulikana aliposoma lakini hajulikani kaachana vipi na mwalimu wake. Watu wanaambia bwana, usomeshe watoto wetu, wanamkabidhi wanafunzi, anawasomesha. Sasa huyu mnajua amesoma wapi? Na kama amesema katoka Shamsulmaarif, mnajua kwamba kule Shamsulmaarif ameondoka vipi? Kwanza ni kweli ametoka Shamsulmaarif? Sharti ifuatiliwe bana, twende kwa walimu wako Shamsulmaarif, bwana, kijana wetu huyu tumemuona afaa kutusomeshea watoto, lakini amesema amesoma hapa. Je, ni kweli amesoma hapa? Na kama amesoma hapa, je, unatukabidhi asomeshe watoto wetu? Kama hafai, mtaambiwa kwamba hapana. Kama mnataka mwalimu ni wape, lakini huyu hapana. Lakini matokeo yake sasa, kwa kuchukua chukua tu wale waalimu wale pasi na kutazama, ndipo unapokuta kwamba mwalimu kasikia amewafanya watoto vibaya, tena wa kiume, amewatia ujauzito watoto, amevunja ndoa ya watu. Ni ile ya kuokota okota ile. Lakini sababu yake ni nini? Hapa kutazamwa pale kwamba huyu tunayetaka atoe ilmu ni sahihi na sanadi yake ikoje. Kwa ndugu zangu waalimu, nasema na waalimu, tusomesheni watoto lakini tuwafundisheni na tabia nzuri. Tusomeshe watoto lakini tuwafundishe na tabia nzuri. Lakini huwezi kufundisha tabia nzuri kama wewe mwenyewe huna tabia nzuri. Wamfundisha mtoto aheshimu watu wazima wakati wewe mwenyewe huheshimu. Wamfundisha mtoto asikilize watu wazima wanasemaje wakati wewe mwenyewe huwasikilizi wanasemaje. Hapo itakuwa hakuna kitu. Na ndio na mzazi nawe ukitaka kujua kwamba je, mwalimu huyu atafaa kumkabidhi wanafunzi asomeshe, mtazame tabia zake kwanza. Zikiwa nzuri, mpe wanafunzi asomeshe. Zikiwa si nzuri, jua kwamba ukimpa wanafunzi asomeshe, wamtia mwanao mahali ambapo penda mchafua, na pengine hata wewe hutokuja kuwa na thamani mbele ya mtoto yule.
Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatenda anatakiwa kutendwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.